Nitoe pole na niungane na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa pole nyingi sana kwa Wanaisimani na kwa familia ya kaka yetu William Lukuvi ambaye Mungu amemuita, na jana tulipata nafasi bunge kumwaga, na leo Mheshimiwa Rais ameongoza waombolezaji wa taifa letu katika jiji la Dar es Salaam na kukamilisha ratiba ya kuanza maandalizi ya ratiba nyingine kwenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele katika jimbo lake mkoani Iringa. Kaka yetu na kiongozi wetu amekuwa mwalimu mwema, na wengine tulipata nafasi ya kufanya kazi kwenye maeneo ambayo yamepita. Kwa hiyo tulikuta rekodi zake. Nilikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na yeye aliongoza Dar es Salaam. Kwa hiyo tulipata kuona mambo mema mengi mazuri aliyofanya. Lakini bungeni yeye alikuwa pia kiongozi wetu kama waziri wa Bunge, Sera na Uratibu. Nafasi ile ilimpa nafasi ya kuwa chief whip. Maana yake ratiba nyingi baada ya kumsumbua waziri mkuu, mnamalizana na Mheshimiwa Lukuvi na mambo yanaenda vyema. Nakumbuka juzi tu nilikuwa namuomba ruhusa ya waheshimiwa wabunge kwa ajili ya kwenda South Africa, na kwenye wizara yetu hii tunatamani kunyanyua michezo mingi zaidi. Wakati tunaendelea kupambana na maandalizi ya safari, tukapata taarifa kwamba mzee wetu hatuko naye tena. Mengi yamesemwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na imani pia na Watanzania ni mashuhuda wa kazi zake njema ambazo zitabaki kuwa kumbukumbu na sala na dua, ili huko aendako basi Mungu aweze kumpokea. Na sisi tuliobaki tumeachiwa somo la kujifunza, na sisi tuko nafasi ya kiongozi, bali hata kwa nafasi kama binadamu ya kwamba maisha yetu yanapaswa kuwa na maana kwenye maisha tunayoishi hapa duniani.